Niangalia.
Mama yetu Samia, oh, karibu Mbeya, oh, tunakukaribisha mama, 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 karibu nane na.
Ni ziara ya kikazi katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, yaani Mbeya, Njombe na Iringa. Kama ilivyo ada, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizuru maeneo mbalimbali. Ziara hiyo ilianzia mkoani Mbeya tarehe 5 Agosti mwaka 2022, ambapo Rais Samia alizindua mradi wa maji wa Mbalizi Shongo Igale mkoani humo. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.345 ambao utahudumia vijiji 8 na wananchi zaidi ya 80,000 watafaidika.
Niombe sana, kawaida huko nyuma tulikotoka, sasa hivi Aweso amekuwa mkali kidogo. Maji yanaonekana siku ile ambayo rais anafungua. Siku tatu rais akiondoka, maji hayaonekani. Niwaombe sana watendaji, serikali imetumia fedha nyingi sana kuleta huduma hii kwa wananchi. Isitokee kwamba maji yanakosekana kwa wananchi, na inapobidi lazima yakosekane, watangazieni na toweni sababu kwa nini siku hiyo maji yamekosekana. Inawezekana kuna matengenezo, inawezekana kumetokea dosari. Toweni tangazo watu wajue. Hatuwezi kustahamili, fedha nyingi tumetumia, watu wanakosa huduma, kunabakia na malalamiko, na malalamiko yanakuja kwa serikali wakati serikali imeshatoa fedha nyingi. Kwa hiyo niwaombe sana watendaji wa taasisi hii ya maji, maji yasikosekane kwa wananchi.
Serikali ya Rais Samia pia ipo kwenye mchakato wa kutafuta mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya njia 4 kutoka Uyole mpaka uwanja wa ndege kupitia hospitali ya Mbalizi yenye urefu wa kilomita 5. Barabara hii ambayo tayari ipo katika bajeti ya mwaka huu wa fedha wa 2022/23 ikikamilika itaunganisha Mbalizi na Songwe na nchi jirani ya Malawi na kukuza uchumi wa Mbeya. Mbali na mpango huo, pia kutakuwa na utanuzi wa barabara kutoka Igawa, Songwe mpaka Tunduma na barabara bypass yenye urefu wa kilomita 40. Kukamilika kwa mradi huo kutatatua tatizo la usafiri wa barabara kwa 100%. Vilevile, serikali imeongeza bajeti ya TARURA katika halmashauri ya Mbalizi kutoka shilingi bilioni 1.4 hadi bilioni 2.4. Kwa upande wa kilimo, serikali imeshatoa vibali viwili kwa ajili ya ujenzi wa viwanda vya pareto mkoani humo, huku wakulima wa Mbalizi wakiruhusiwa kuuza pareto ya unga. Kwa upande wa afya napo si haba. Serikali imeshajenga vituo vya afya vya Ifupa na Swaya, huku ujenzi wa kituo cha afya cha Mbalizi ukiendelea. Katika ziara hiyo, Rais Samia aliweka jiwe la msingi katika jengo la mama na mtoto la hospitali ya Meta linalogharimu shilingi bilioni 11. Kukamilika kwa jengo la kutolea huduma za mama na mtoto katika hospitali hiyo kutaongeza idadi ya kina mama wajawazito maradufu wanaofika kujifungua katika hospitali hiyo kutoka mama wajawazito 150 kwa sasa hadi kufikia 300 kwa wakati mmoja. Mbali na kuhudumia akina mama wa mkoa huo wa Mbeya, pia wengine kutoka mikoa nyanda za juu kusini watafaidika. Kwa kumalizia eneo la Mbalizi, Rais Samia aliweka jiwe la msingi katika jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya lililogharimu kiasi cha shilingi bilioni 6. Siku ya pili, yaani tarehe 6 Agosti mwaka 2022, Rais Samia aliendelea na ziara katika wilaya ya Chunya kwa kukagua na kuzindua mradi wa ujenzi wa barabara ya Chunya Makongorosi sehemu ya tatu. Barabara hiyo ina kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 39 uliogharimu kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 67. Barabara hii ni sehemu ya barabara kuu ya Mbeya Lwanjilo Chunya hadi Rungwa, yaani mpakani mwa Mbeya na Singida, yenye urefu wa kilomita 288.86. Katika kutatua changamoto za upatikanaji wa maji, Rais Samia pia alizindua mradi wa maji wa Makongorosi uliogharimu shilingi bilioni 2.8, huku serikali ikitoa shilingi bilioni 5.8 kwa ajili ya shughuli za maendeleo wilayani humo.
Miundombinu hii lazima tuitunze, ifae leo, ifae na kesho. Kwa bahati mbaya kumekuwa na mambo yasiyoridhisha ya kuharibu miundombinu. Barabara inajengwa leo, leo hapa imefunguliwa. Barabara hii mpaka ianze matengenezo ya awali, ile maintenance ya awali, barabara hii ina si chini ya miaka 4, 5 mpaka 7. Ndiyo tunategemea tutaanza yale nini matengenezo ya awali. Lakini kwa sababu magari yanaharibika njiani, yanawekwa pembeni, yanafunguliwa, diesel inamwagwa kwenye barabara, barabara zetu zinatoboka. Kwa sababu kuna mambo kadhaa yanafanyika pembeni ya barabara na watu, barabara zetu zinaharibika. Kwa sababu watu mnafanya kazi au mnafanya shughuli kwenye madaraja, kuchimba michanga, kuchimba madini. Hapa hapa Chunya hapa nimeambiwa kuna daraja Kipoka hapa, watu chini huko wapo wanachimba madini, hawajali lile daraja limejengwa kwa gharama gani, wanakwenda kulipunguzia nguvu, daraja litakwenda kuporomoka kabla ya muda. Madaraja haya yakijengwa yana miaka mpaka 50, 70, ndio tutegemee kwamba hayafai tena kufanya kazi. Lakini kwa sababu mnakwenda kuyaharibu, mnakwenda kufanya shughuli kule chini ya daraja, kutupa mataka, kuchimba michanga, kuchimba madini, madaraja yale yanaharibika kabla ya wakati. Niwaombe sana wasimamizi. Kwa bahati nzuri mkoa wa Mbeya tuna mainjinia wazuri sana. Niwaombe sana, simamieni matunzo ya barabara zetu, simamieni barabara zisiharibiwe. Lakini wananchi nanyi kwa upande wenu ni jukumu lenu, si muda wote mainjinia wetu watakuwa wako njiani kukagua barabara. Jukumu lenu wananchi kuto kuharibu miundombinu hii. Miundombinu hii ikijengwa kwenu, barabara hii ni mali yenu, wala si mali ya serikali kuu, ni mali yenu. Nyie ndio mtakaopita, nyie ndio mtapitisha mazao. Mkiharibu mapema mnajiharibia wenyewe, lakini mkiitunza mnaitunza wenyewe.
Wananchi wa Changwa wilayani Chunya hawakuachwa nyuma, kwani serikali inatekeleza miradi zaidi ya 6 kwa gharama ya shilingi bilioni 15. Kwa upande wa TARURA, katika mwaka huu wa fedha serikali imetenga shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya ujenzi wa barabara wilayani Chunya. Siku ya tatu, mradi wa uimarishaji wa miundombinu ya chuo cha ualimu cha Mpunguso uligharimu shilingi bilioni 39.8 ulizinduliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ukarabati huo wa vyuo vya ualimu, yani Upgrading of Teachers College, ni pamoja na mabweni, mabwalo na maabara. Katika kurahisisha shughuli za kibiashara, Rais Samia aliweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha pamoja cha forodha katika eneo la Kasumulu mpakani mwa nchi mbili, yani Tanzania na Malawi, wilayani Kyela mkoani Mbeya. Ujenzi huo unatekelezwa na China Geoengineering Corporation, yani CGC, na kusimamiwa na Wakala wa Majengo Tanzania, yani TBA, kwa kushirikiana na kampuni ya Engineering Consultant Group ECG kutoka Misri. Ni mengi yametokana na mradi huu, ila kukamilika kwa kituo hicho kitasaidia zaidi kukuza uchumi kwani kitawezesha wananchi kufanya biashara kwa urahisi na kujiletea maendeleo. Mradi huo pia unahusisha jengo la abiria lenye sehemu za kukagua mazao na bidhaa nyingine. Halikadhalika, afya za watakaotumia eneo hilo umezingatiwa. Kituo hicho kimeandaa sehemu za usalama kwa ajili ya kupima afya za abiria, na endapo itabainika kuna mgonjwa, lipo eneo la karantini la kumhifadhi mgonjwa kwa muda. Tukiwa bado katika swala la afya, serikali imejenga vituo vya afya vinne kwa zaidi ya shilingi bilioni 2 na shilingi trilioni 2 zinatumika kujenga hospitali ya wilaya ya Kyela. Rais Samia pia alizindua barabara ya Kikusia Ipinda Matema wilayani Kyela kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 39.1. Ikafika siku maalum ya wakulima, yani 8/8, ambapo Rais Samia alishiriki katika maadhimisho ya kilele cha siku hiyo. Rais Samia aliwasihi wakulima kutumia maeneo yatakayotengwa kuzalisha kibiashara ili kupata chakula cha kutosha na kuuza kwa nchi jirani.
Wito wangu kwa wakulima, wakati serikali inatenga fungu la fedha kutoa ruzuku kwa ajili yenu, niwaombe sana, zalisheni kibiashara. Nendeni mlime kibiashara, tupate chakula cha kutosha, lakini papo hapo tupate cha kuuza nje, kuuza kwa majirani, ili tuweze kujipanga vyema. Fedha itakayopatikana tuweze kujipanga vyema, badala ya kwenda na mtindo wa ruzuku, twende tukaanzishe mifuko ya kuzunguka ya kuhudumia pembejeo hizi. Tukaanzishe mfuko wa maendeleo ya kilimo, ili mfuko ule uweze kubeba mambo haya yanapotokea, bei zinapopanda za mbolea, za pembejeo, za mambo mengine, mfuko ule uweze kwenda kubeba shocks hizo au mishituko hiyo. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, wakati serikali imeonyesha upendo, nanyi kajitumeni, tuzalishe kwa wingi, tuuze kwa wingi. Lakini msisahau pia kulipa zile tozo zilizobakia. Serikali imefuta tozo nyingi sana kwa wakulima, lakini zile ambazo mnapaswa kulipa naomba zilipeni, ili twende tukaunde mfuko huu wa maendeleo ya kilimo.
Rais Samia pia alimwelekeza Waziri wa Mifugo na Uvuvi kushirikiana na Chuo cha Kilimo yaani SUA ili kuwezesha vijana wanaohitimu chuoni hapo kuweza kujiajiri katika sekta hiyo. Hapo ukawa mwisho wa ziara ya Rais Samia katika mkoa wa Mbeya.